Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Mtandaoni mambo yanazidi kuwa mazuri mazito na maoni mbalimbali watu wanaendelea kutoa baada ya kushuhudia bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda pambano lake dhidi ya Asmahel Welm yule wa Afrika Kusini ambalo lilikuwa limeandaliwa chini ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mafia Boxing Promotion kushindikana, kisa kikitajwa kwamba pesa iliyowekwa ni ndogo. Lakini pia hata mwenye Pius Mpenda amethibitisha hilo, amesema kwamba management promoter kama ataweka sawa kwenye mambo ya kimaslahi basi yeye yuko tayari kucheza na bondia Asmahel Welem. Na tukashuhudia promotion hiyo ambayo imeandaa lile pambano ikimtangaza mbadala wa Pius Mpenda dhidi ya Asmahel Welem ili kuhakikisha kwamba tarehe 26 siku ya Boxing Day Desemba mwaka huu 2024 tunafunga mwaka kibabe, huku tukishuhudia ladha ya masumbwi kutoka kwa Predator, bondia ambaye amekuja kupata umaarufu mkubwa katika taifa la Tanzania Asmahel Welem, baada ya kumchapa Twaha Kasim Kiduku na kutoa sare dhidi ya Selemani Kidunda. Sasa kwenye issue ya Pius Mpenda kugoma kupanda ulingoni kisa maslahi, watu wameweza kumpongeza na kusema kwamba anafuata nyayo za Hassan Mwakinyo. Of course Hassan Mwakinyo tulisikia na kauli yake mwenyewe akisema kwamba hawezi kupigana na Twaha Kasim Kiduku kama hakuna promoter ambaye ataweka mzigo wa maana mezani, na hii pia imeweza kujitokeza sasa kwa Pius Mpenda kutaka mzigo wa kutosha dhidi ya bondia Asmahel Welem, akiwa anawataka Mafia Boxing Promotion waweze kumpa pesa hiyo. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba anaigiza maisha ya Hassan Mwakinyo, uwezo wa kupigana na Asmahel Welem hakuwa nao. Lakini wengine wanasema kwamba ili boxing ikue inatakiwa vichwa viwili hivi viweze kukaza na kuonesha misimamo yao katika kazi. Hapa wamemtaja Hassan Mwakinyo, lakini pia wamemtaja na Pius Mpenda. Kwa hiyo hawa watu wawili wameonekana ni watu ambao wana misimamo na kuhakikisha kwamba fani ya mchezo wa masumbwi inaendelea kung'ara na kukaa poa ili ionekane kama ajira sasa rasmi na ambayo inaweza kumsaidia mtu kuweza kupata pesa. Sasa rasmi mpinzani wa Asmahel Welem baada ya kucheza na Pius Mpenda, na sasa atazichapa Desemba 26 dhidi ya bondia Mtanzania Frank Shagembe kutoka kwenye uongozi wa Mafia Boxing Promotion, na huyu ndio kijana wao ambao wamempa nafasi ya kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya bondia huyu Msaus. Pius Mpenda baada ya hili jambo kutokea, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kulijibia hili jambo na kuandika ujumbe mzito ambao moja kwa moja ameashiria kwamba yeye anataka zaidi maslahi na sio kuangalia namna ambavyo anaweza kuwafurahisha mashabiki ili aweze tu kupanda ulingoni. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaandika anasema, March 26, mechi ya 26 Desemba, Pius Mpenda dhidi ya Asmahel Welem kutoka Afrika Kusini haitokuwepo sababu zilizo nje ya uwezo wa mapromota wangu, yani Mafia Boxing Promotion. Kama wataweka sawa tutaambiana. Lakini pia kwenye hiyo video fupi ambayo ameweka akaandika anasema, mimi ngumi sipigani kwa ajili ya kuonyesha Watanzania kuwa mimi ni bondia. Naomba mjue mimi nafanya kazi kama ambavyo anafanya Samatta Msuva. Naomba tuheshimu kazi ya watu. Mwisho wa kunukuu kile ambacho Pius Mpenda ameweza kujibu na kuthibitisha kwamba hawezi kukubali kupata nafasi ya kupanda ulingoni tena dhidi ya Asmahel Welem. Nikukumbushe tu kwamba watu wanasema kwamba Pius Mpenda amefuata nyayo za Hassan Mwakinyo. Of course ni kweli, tuliona namna ambavyo kulikuwa kuna vuguvugu la Hassan Mwakinyo kupata nafasi ya kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Mambo yalikuwa mengi sana, wakazungumza, kila mmoja alitoa tambo kuhakikisha kwamba anaweka sawa mashabiki zake kuelekea kwenye pambano husika, na mwisho wa siku alikufanyika baada ya Hassan Mwakinyo kuonesha msimamo wa kutaka pesa nyingi kuliko akaachia hiyo faida ikabaki kwa mapromota. Tukamshuhudia pia Twaha Kasim Kiduku naye akizungumza kwa machungu kusema kwamba alikuwa tayari kucheza na kiasi chochote kile kikubwa, alikuwa anataka kukata kiu ya mashabiki zake akicheza na Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo akasema anatamani kuona akikata kiu na mashabiki zake, lakini anachoangalia kwanza ni maslahi, kwa sababu mchezo wa masumbwi sio kufurahisha watu bali ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya kuhakikisha kwamba anajitokeza promoter ambaye ataweka mzigo wa kutosha ili waweze kufanya kazi. Naam, Pius Mpenda ameweza kuonesha msimamo wake. Wengine wamesema kwamba amemwogopa Msaus, lakini pia yeye kwa upande wake amesema kwamba hakuna shida kwenye uwezo wake dhidi ya Msaus. Anachotaka yeye watu waweze kufahamu kwamba mchezo wa masumbwi kwake ni kama kazi. Kwa hiyo anatamani watu wajue hilo.
na sio kusema kwamba aweze kupigana tu watu wajue kwamba yeye ni bondia. Je, kwa hiki ambacho amekizungumza Pius Mpenda na watu namna ambavyo wanasema ameweza kufuata nyayo za Hassan Mwakinyo, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Je, ni kweli amemwogopa bondia kutoka Afrika Kusini, au ni namna ambavyo naye anaukuza mchezo wa masumbwi kuhakikisha kwamba hata wakija wachezaji kutoka nje basi waweze kuzingatia kitita cha kutosha hawa mapromota ambao wanaandaa haya mapambano? Lakini pia watu wanasema kwamba licha ya kuwa na mvutano mkubwa na Hassan Mwakinyo, kwa sasa ameanza kufuata nyayo zake baada ya kukataa kupewa pesa ndogo ili aweze kupigana na bondia kutoka Afrika ya Kusini. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media. Karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.